Yeah, kuna mmoja ameuliza hapa, now if a couple has a problem and one of them brings it to you as a pastor but doesn't want the other to know, how can I handle it? Umeelewa hiyo swali? Sasa tuko hapa, mmoja wenu amekuja kwangu mimi kama pastor na ameniuliza swali na hataki mwenzake ajue, ataifanya aje? Ataihandle aje? Now, hii ni swali ambayo sijui vile ambayo nitaijibu, lakini kwa wale ambao wamekuja kwangu mimi, sasa mimi kama pastor, na mtu ameniambia jambo ambalo ananiambia hataki mume wake ajue, ukweli ni kwamba huyo mume huwa hajui. Huo ndio ukweli, huwa hajui. Kwa sababu kile ambacho mimi hufundisha mtu, endapo shida hii inatokana na mume wako na wewe mwenyewe ni umekuja umeniuliza, mimi nitakufundisha vile ambavyo wewe mwenyewe utaenda ufanye practically. Practically. Unaelewa practically? Yeah, utafanya hilo jambo practically. Wacha nitumie mfano wa dada mmoja wa mbali, sio hapa Nyeri. Hivi majuzi, nani huyo amekaa hapo nyuma? Hiyo nyuma ni nani? Oh, Nejogona. Oh, nilikuwa nimeona kama ni kale kijana kanapiga keyboard ka Juma. Asante. Ni sawa, niko sawa. Sasa huyu mama akaja akaniambia, na hii mama mshike vizuri, kwa sababu kuna ujinga mwingi sana ambao unajipenyeza kwa wamama wa madhabahu. So mama huyu wa madhabahu mahali anashiriki, pasta wake ni dada. Akiwa dada, ni dada ambaye hajaolewa. So sasa vile ambavyo hajaolewa, hajui kufanya counseling ya marriages. And that is normal. Kwa sababu you don't expect ya kwamba pasta wako hajaolewa, ana mtoto, huyo ana mtoto. Ni mtu ambaye maisha yake hakuwa mazuri, alikuwa mlevi. Alafu sasa akapata mtoto. So amelea mtoto tu akiwa peke yake. And then ameokoka na ameinuliwa, amefanyika kuwa pastor. Sasa venye amefanyika kuwa pastor, yeye hajui mambo ya kuhandle mambo ya marriages. So wamama wakija kwake kumuuliza mambo ya marriage, yeye anawaambia mimi mtu hata nisumbua. So you see, wewe ukiwa mwanamke na umeenda kwa senior pastor ambaye hajaolewa na amekwambia mimi mtu hata nisumbua, si utaenda kupractice hiyo? Si ni pastor amekwambia, hata maybe ameinuliwa amefika kuwa kiwango cha kuwa bishop. Yeye ndiye amekwambia hivyo. So unaenda kupractice. So sasa huyu dada sijui vile alifanya. Kwao ni mbali, ni upande huo wa Nairobi. Akanipigia simu, akaniambia sasa mimi kulingana na yale mashauri ambayo nimepokea, mimi nimekasirika sana na mume wangu na nimeamua nitamuacha. Nikamuuliza mnaachana kwa nini? Akaniambia tunaachana kwa sababu yeye anakuja hajaokoka, ni mlevi na ananitaka. Na mimi sitaki uchafu. So mimi nataka kukaa maisha matakatifu. Na venye ananisumbua, ananisumbua. So akanipatia hadithi mrefu. So sasa mimi nikamuuliza, dada yangu, uko na watoto? Ndio. Wangapi? Wawili. Okay. Na mume unasema anakutaka na wewe haumtaki. Kwanza ananiambia ati nimzalie mtoto na mimi sitaki kuzaa mtoto mwingine. Okay. So mimi nikaambia dada, Ukitoka utaenda wapi? Utarudi kwetu. Ukirudi kwenu umerudi na nani? Na watoto wawili. Na ukirudi na watoto wawili, wewe una kazi? Sina, mimi ni housewife. Kwa hivyo sasa utaenda ukae vizuri ama ukuwe na shida? Takula shida sana. Na mume wako anafanya nini? Ako na biashara. Anafanya biashara gani? Akaniambia. Kwa hivyo ni mtu wako na pesa. Lakini ananisumbua. Mimi nataka tu wokovu, nataka tu Yesu. So nikamwambia dadangu, wacha mambo mengi. Leo nakuomba upike chakula kitamu kile ambacho mume wako anapenda. Na akija umpokee kwa shangwe, kwa furaha, umuonyeshe mapenzi mpaka achanganyikiwe. Na mkienda kulala ukubali kila kitu mara yote yenye atataka usiku wa leo. So nikamuuliza mmekaa mkiwa separate muda gani? Akaniambia, nimemkataa sijui wiki ngapi, mimi sitaki mambo yake, sijui what miezi ngapi. Kamwambia leo ukubali. Na ukisha kubali hata mnapoendelea umzalie huyo mtoto anataka. Alafu ukipractice hiyo uniambie yale matokeo yatakayotokea. Dada akanyamaza kwa simu akaniuliza, shwari shwari, ni hivyo ndivyo nastahili kufanya? Akamwambia ndio, hivyo ndivyo unastahili kufanya. Akaniambia ataona. Akakata simu. Mama alijua mume wake anapenda mokimo. So akaenda akatafuta kila kitu. Pesa anaachiwa za chakula, lakini yeye ako na madharau. So akatengenezea mume wake mokimo nini kila kitu, kaka tayari. Mume alipokuja alikuta chakula vile ambavyo huwa hakuti. Akapewa chakula, akafanywa nini, mapenzi akapewa kila kitu. Mzee akachanganyikiwa, akashindwa kwani mama alifanya aje. Lakini mama hakumwambia kuna mtu alimshauri. So alipofanya practically mpaka saa hizi tunapoongea, kesho tumepanga tunakutana na yeye Nairobi. Kesho ninapoenda kuhubiri Kikuyu, aliniambia anakuja kushiriki hapo ndio nimuone. Mimi simjui, sijawahi muona. Lakini kesho ameniambia ataniletea kuku kubwa yenye nitakuja nayo kukula. Kwa hivyo kesho tunatarajia kuku kutoka kwa dada mmoja wa Nairobi. Kwa sababu alipo practice hiyo kitu imebadilisha mawazo ya mume wake kabisa. Mume wake amempenda, boma imekuwa na amani, na saa hizi ni mjamzito wa huyo mtoto. Alitii 100% vile nilimwambia. Saa hizi ni mjamzito wa huyo mtoto. So sasa ananiambia, imagine mpaka amenipromise sasa ataokoka. So ni nani alikuwa anamzuilia kuokoka? Si ni yeye? Kwa sababu ya madharau ndogo ndogo ambayo wewe unafanya kama mama ambaye unasema umeokoka, lakini unafikiria kuseparate na mume wako eti ni utakatifu. Huo sio utakatifu. So according to me, kama mtu amekuja kwangu na ameniuliza swali ambalo hataki mwenzake ajue, mimi nitakushauri vile ambavyo utaenda kufanya practically hayo mambo, aone matendo, lakini hatajua. That's how I operate. Kwa sababu mimi sitasimama hapa nipeane hadithi zako ati ulikuja ukaniambia. I will never do that. Hakuna mahali nitawahi fanya hivyo milele. Sitoagi siri za mtu. Number 2, mume wako kama ni yeye hautaki ajue, sitawahi mwambia. Ama kama ni mke wako hautaki ajue, sitawahi mwambia. Mimi najua vile ambavyo nafanya hiyo kazi. But I will teach you to do it practically. Kwa hivyo mwenye ameniuliza hiyo swali, sijui kama nimemjibu vizuri, na sasa kwa sababu hata yeye hataki kujulikana ameuliza, unless aandike message aniambie you have answered correct. Lakini hivyo ndivyo huwa ninafanya. Okay?
What, sijui kama ninashika hii vizuri. Inasema, what do you do if your husband is insecure and tells you that you should never call your relatives while you live in his house? Na ameandika hapo chini, asking for someone. Kwa hivyo si yeye anauliza direct, anauliza kwa sababu ya mtu, which is very good. So hiyo inamaanisha aje? What do you do if your husband is insecure and tells you that you should never call your relatives while you live in his house? So kama ninaelewa hichi Kiingereza vizuri, does it mean anamaanisha watu wa familia hiyo wasiwahi kuja kwake? Ni hivyo? Inamaanisha aje? Oh, kupiga simu. Oh, sikuwa nimeshika hivyo. What do you do if your husband is insecure and tells you that you should never call your relatives while you live in his house? Oh, ni kucall ni kupiga simu. Hey, sijawahi kutana na hii. What does that mean? Ya kwamba sasa mimi tukiwa pamoja na mke wangu, yeye akipigia watu wao simu, mimi najisikia nikiwa insecure. Na ni watu wao. Ni nani yako na shida hapo? Ha? Hapo ni mzee ako na shida. Mzee ndiye ako na shida. Kwa sababu kama sasa mimi ukiniambia mke wangu nimwambie asiwahi pigia watu wao simu, eh? Tukiwa na yeye, kuna shida gani hapo? Ama ni mimi sielewi vizuri? Sasa nisikie amepigia sister yake, ama amepigia ndugu yake, ama amepigia mama yake, najisikia nikiwa insecure. Kwa nini? Nani sasa? All the same, hebu ngoja nishike vile mama amemaanisha kama nimeelewa vizuri. Kwa sababu ndio kuna watu wengine ambao hupigia watu wao simu, na wanapopigia watu wao simu, especially wa mama, hata wanaume, lakini inakuwa yale mashauri ambayo anapata kutoka kwa watu wao ni ya kuharibu ndoa yake. Kama ni kitu kama hiyo, hiyo ni hivyo umemaanisha, hiyo inaweza kuwa ni kweli ni shida. Na kuna wengine ambao watapiga simu kwa watu wao, atakataa kukula story na wewe kama mume wake ama wewe kama mke wake, lakini akichukua simu kuongea na watu wao ataongea na wao saa 3, 3 hours. Wewe kama mume ama kama mke utafeel aje? Tuseme sasa mimi niko kwa boma, nipigie ndugu yangu simu tuongee naye 1 hour, nipigie my sister tuongee naye 30 minutes, nipigie ndugu yangu tucheke naye kwa simu, na tuko kwa nyumba na mama ha, na hatuna sasa, sina dakika na yeye, niko na masaa yote na watu wetu. Ama yeye achukue simu apigie dada zake, apigie ndugu zake, Apigia watu wao for so long waongee, na mimi niko pale, I have no time with her, nitafeel aje? So kama ni kitu kama hiyo, mimi ningesema huyo mwenye anapiga simu aache, na kama unataka kuongea na watu wenu, ongea na wao wakati mume wako hayuko. Namba 2, kama ni ushauri unapewa na ushauri huu una affect familia yako, we achana na watu wenu. Kwani ikiwa umeolewa ama ulioa na watu wenu ndio ambao wana control familia yako, watu wenu ndio ambao wanakuharibia ndoa, unataka kurudi kwenu ukakae kwenu, ama unataka kukaa na mume wako, ama unataka kukaa na bibi yako? Utachagua nini? Eh? Hamuongei? Wewe utachagua Martha ama ndugu zako na dada zako? So sasa, na kama basi mnaongea na dada zako na ndugu zako, and then yale mambo ambao wanakuongelesha yana affect ndoa yako upande wa Martha, unastahili ufanye aje? Yeah. Uachane na wale, wewe utengeneze ndoa yako. Kwa sababu hata wengine wale ambao wanakuharibia ndoa, wao wako na ndoa zao. By the way, mimi hata nilikuwa ninasema there is a time mamangu the late alikuwa ameingilia familia yangu sana, mpaka nikaona nisipokuwa mwenye hekima familia yangu itaanguka. Lakini ananiambia nifukuze huyu nioe mwingine, anamchochea sana, anamfanya kila kitu ili atoroke, lakini yeye hatoroki kutoka kwa baba. Yeye bado wako na baba. Kama anataka nifukuze bibi, si hata yeye atoroke, si ndivyo? Sasa sisi zote tupoteze. Lakini yeye anataka akae kwa ndoa yake vizuri, aharibu yangu. Kwani mimi nitakubali? Hapana, hiyo mimi nikakataa. So nikajua wewe mama umeolewa na mko na baba na hautaki kutoka. Kwa nini unataka mimi nitoke ama mke wangu aende? Wacha kila mtu akae na bibi yake. Na tukakaa mpaka tukaheshimiana. Walikufa tukiwa tumeheshimiana. Kwa hivyo mimi kama ni jambo kama hilo ambalo huyu anauliza, mimi sipendi jambo lolote ambalo linakuja kuingilia familia yangu. Hata kuna dada mwingine pia ambaye pia ni wa Nairobi ambaye tulikuwa tunaongea na yeye. Na huyu dada amechukua msichana, amechukua mtoto wa sister yake. Venye amechukua mtoto wa sister yake, wanakaa na yeye. And then wanapokaa, huyu mtoto ambaye anakaa naye na ni wa sister yake, mume wake hamtaki kukaa huko. Yeye anataka ashughulikie watoto wake. So sasa itakuwa aje? Na yeye anataka kukaa na mtoto asaidie dada yake. Nikamwambia hapana, ndoa haiwezi ingiliwa na mtoto wa your sister. Ambia your sister achukue mtoto wake, aende akalee, na wewe lea watoto wako. Kwani utaleta mtoto wa ndugu? Sasa tukue na huyu alete mtoto wa sister yake na mimi simtaki. Mimi nataka kushughulikia watoto wangu. So akiona ni kama ninaonyesha huyu mtoto madharau kidogo, anaumia ati ninadharau mtoto wa sister yake. Kwani huyo mtoto wa sister yake ni wangu? Si wangu. Si apeleke baba yake. Kama hapeleki kwa baba, aende akalee, ni yeye anajua mahali alitoa. Mimi niache na watoto wangu. Mambo kama hiyo, mimi hiyo si compromise. Hiyo tunaleta separation na tunaileta kwa amani. Ama unakuta ndugu zako wanakuja kukaa kwako, ama sister zako wanakuja kukaa kwako, mke wako hawataki ama mume wako hawataki, lazima wakae? Hapana, si waende. Waende warudi kwao, alafu mimi mniache na familia yangu tukae na amani. It's as simple as that. Hiyo inaleta, hiyo lazima tulete separation. Kwa hiyo I think hiyo nimejibu kama sikosei.
Kama ni mimi, unajua sasa wewe ni mwalimu, unajua kusoma handwritings zote. Sasa mimi nakuwaga na shida na kusoma handwritings zingine, lakini hii inasema my husband one day he called me, hili neno sijui kusoma. Hey, okay. Ni neno moja tu hapa sijakuwa na uwezo. Oh, nimeipata sasa. So anasema my husband one day called me a sorcerer. Sorcerer, sorcerer ameandika hivyo. Hiyo si ni mchawi? And all along the marriage journey hajakuwa akiniambia mambo yake. Anaweza enda safari na akose kurudi na hajaniambia ama ameambia watoto. Akitaka kuinvest hawezi kuniambia. I always wonder anakataa kuniambia nisimroge. What should I do? He is a pastor in this ministry. Sasa hiyo utajibu aje Bishop Wambugu? Sasa Ayuishi angekuwa hapa, kwa sababu sasa ningetaka kujua wewe kama pastor ulioa mchawi? Ulioa mtu ambaye unamshuku kuwa ni mchawi. So sasa ukiinvest huwezi ukamwambia, ukienda safari huwezi ukamwambia ndio asikuroge. Ayayaya. Huyu ningeomba akuja nione kwa ofisi. Wakati si leo. Wakati niko hapa. Nakuwaga hapa Tuesday na Wednesday. Akuje tu anione, alafu tutaongea hiyo mambo. Kwa sababu hiyo sijui vile ambavyo unaoa mtu alafu tena unamuona akiwa mchawi. Now, huyo akuja kwa ofisi tuongee. Mwingine ameandika hapa, we had this issue but we overcame it. Maybe there are families going through the same. Not sure if it's a serious problem. Emphasize the importance of husbands buying flowers for their wives and vice versa. Taking each other on dates and keeping or writing sweet words. Ya ukiandika kwa simu hizo hainisumbuangi kusoma. Gai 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 gai. Nĩmũgũranagĩra mahũa we? We unanunuaga maua? Gai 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 gai. Mimi hata mimi sijawahi nunulia bibi yangu maua. Yeah? Hata yeye hajawahi ninunulia maua. Sijawahi ona. Hata siku moja hajawahi. Tumekaa for more kutoka 1990 92. Tulioana 1992 na mpaka leo sijawahi ona maua hata moja. Ameninunulia. Na ni sasa hii tuanze topic mpya. Sasa na huyu dada ananiambia ni huyu mwenye ameandika ananiambia ni emphasize. Sasa si unaona sasa hapa hakuna kitu ya kuemphasize kwa sababu wengi hawafanyagi hivyo. Wangapi hapa wananunuliaga bibi zao ama wake zao maua? Waume zao maua? Hata hiyo pesa. Maua.
Hiyo ni hiyo. Alafu mambo ya dates. Wewe unawekaga dates na bibi yako? Ameandika dates. Taking each other on dates. Oh, hiyo ni kupeleka outing. Oh, speaking or writing sweet words. Yeah. Maneno matamu hiyo iko sawa, hiyo tuongee kabisa. Hiyo ni mingi sana kwa mdomo. Lakini kupelekana out, unajua mambo ya kupelekana out, hata mimi sijui kama tushawaienda kwenda ati sasa tumeenda out. Aya. Anyway, unajua inategemea kulingana na mimi sisemi ni mbaya hata kidogo. Hapo nieleweke, si ati ninapinga, ni mzuri sana kwenda out. Lakini sasa sisi kama sisi sasa ni kama maanalog, hatujui hii maneno sana. Namba 2 ni kama saa hizi ndio tunasomesha watoto. So sasa pesa, unajua kwenda out vile inakuwa expensive. Sasa ukiniambia niende out, sasa nitaenda nchi gani? Maybe niseme nataka kumpeleka ni Nairobi. Ti Mombasa. Kai. Mombasa. Tuta afford. Mimi Mombasa siwezi. Saa hii siwezi. Mother unasema aje? Naona unakatana na hiyo maneno sana. Wewe unataka kupelekwa out hapa tu. Najua si wewe, najua. Si yeye. Tunaongea, usiogope kuongea, hata William hana shida, Wilson hana shida.
Nasema mama anaharibu.
Hadi?
Mama anaharibu kusema ati out inahitaji pesa mingi. Hatutaki kwenda Zanzibar ama Mombasa. Lakini ukinitoa hapa unipeleke Tumus, tukae hapo masaa matatu, itasaidia moyo wangu.
Oh.
Si ndio wanadada wale wadogo?
Kama ni hiyo basi mimi napeleka huyu wangu kila wakati. Ya Tumus, si tunataka Tumus kila mara.
Ni hiyo.
Huyu tunataka Tumus.
Ni hiyo.
Na hata wengine wakati mwingine tunaenda hapa Express Inn.
Ni hiyo sasa.
Ni hiyo? Hiyo muende kabisa. Huyu
Wanasema maua ni pesa mingi. Rose flower moja. Helen ako hapa.
Hayuko.
Rose flower moja ile wenye wana decorate nayo kapisi kamoja.
Anafuatilia online.
Bishop Judy anajua ni pesa ngapi. Kadogo 100 bob. Hako tu ukuje. Unaona hivyo unafichia mtoto nini?
Oh, kumbe yule jamaa namuona kwa WhatsApp mwenye anaficha hii.
Wefa. Hivyo tu. Hivyo tu. Ni hivyo tunasema.
Si ndio sababu sasa mimi nimesema sisi ni maanalog. Sasa mimi hata akiniletea maua sijui nifanye nini naye. Inafanyagwa nini naye? Ne, ni sisi malika, lakini nyinyi mupeleke bwana. Ununuage hiyo at least. Sasa kwanza mimi 100 nipeleke maua kesho hata atachukua, si atatupa tu si hiyo 100. Sasa mimi nafanya hesabu mingi. Sasa mimi badala ya kumpelekea maua napelekea yeye yogurt. Ama nampelekea maziwa mara. Hizo ndio namletea. Ama wakati mwingine namletea njugu karanga. At least namletea kitu ambacho si chakula yenye ambayo amezoea. Naleta vitu kama, lakini maua mimi ukiniletea alafu inaficha, unaweka hapa kwa mfuko hapa. Alafu sasa ukifika unachomoa hivi unamwambia angalia pale. Sasa hiyo ameangalia pale unachomoa, akikuangalia. Sasa wewe ni analog. Sasa wewe ni kama mimi. Kwa sababu mimi hata sihisi harufu, kwa hivyo mimi sijui ati kama inanuka vizuri ama hainuki vizuri. Mimi hata wakati nimekuwa tukienda kuhubiri, tunapatiwa hiyo maua, sijawahi jua umuhimu wake. Naona tu ati nimegojewa na watoto napatiwa. Nasema kai kai kai, inachukuliwa kwa aje? So nachukua. Hata wakati nabii alisema tusirudi kuchukua, aliniokoa sana. Sasa yeye ndiye anachukua yeye peke yake.
Sasa sisi wengine hatupeagi maua. So sasa mimi kwangu nitasema, kwa hiyo kama wewe unajua bibi yako anataka kupelekewa maua, wewe peleke. Si dhambi by the way. Lakini mambo ya kupeleka outing kama ni hiyo ya kwenda kumnunulia chai, kwenda kumnunulia nini, hiyo watu wapelekane kabisa. Kama ni hiyo, mimi huwa napeleka familia yangu yote ya maua. Wewe tufundishe mambo ya maua. Kama kuna message hata sisi sasa tufukuze uana roho.
Kulingana na mimi sina any scripture about it.
Hiyo ni maisha tu sasa tunaongea.
Ama ndio. Mimi kama mimi niseme maua, nipeane example kama ya wale wako na watoto wasichana wadogo. Ukitembea na yeye kwa barabara, anachuna maua, ananukia, anafurahi. Ni hivyo tu. Mimi nikipewa
Sasa ninunue 100 unukie utupe.
ndio. Sitatupa kwanza.
Si itakauka kesho.
Hata ikikauka, hiyo feeling ambayo nimeiwacha ya furaha itafanya nimpende huyo mume the next 2 years vizuri sana.
Umefurahi. Maua moja hivi ya 100. Upendo itanunuliwa na 100 kwa maua 2 years. Ngai wa iguru. Sasa nimejua. Kumbe ndio huyo jamaa na umeona wako kajamaa Kenya kanapeanaga hiyo maua kwa YouTube. Nikamwea. Huyu jamaa mweusi huyu mwenye anatengeneza manywele hivi na miwani huyu. Ni hapa Mwea? Oh, Mwea. Huyo jamaa nilikuwa nashindwa kwani wadada ni wajinga aje? Kila mwanamke akikutana naye akimpatia maua anachukua na anamuhug na anamwambia zunguka na anazunguka. So nashindwa kwani maua ina nini? Ni hiyo tu harufu. Oh. Wazee wachanga, tuende kazi. Lakini sidhani ndigwiciria Wangũi nĩ egũgwĩtia rĩu. Yeah? Wewe unamleteaga ndazi. Si ndio? Si. Yeah, that's good. Kwa hivyo yeah, that is powerful. Si unaona sasa hapo inalingana na uanarago wako unakuelekeza wapi. Yeah, mimi kuna hizo vitu ambazo ni za kukula, hizo vitu hizo ndogo ndogo ndio mimi nampelekeaga na anafurahia. Kama sivyo nampima nguo nalipa. Sasa nikimpima nguo hiyo inakuwa surprise. Namwambia nataka kukununulia nguo. Naenda namnunulia nguo mzuri. Bas. Sasa hiyo kitu anafurahia. Sasa vitu kama hizo. Lakini sasa maua, nyinyi mwenye mnataka maua, George, nunua maua 2 years 100. Hapana, wewe patie bibi yako kile anapenda. Wewe mpatie hiyo. Kujua aje? Atamtafuta tu mpaka amshike. Kesho unakuja na handkerchief, uone vile atafurahi. Kesho wingine unakuja na maua, uone vile atabehave. Kesho kingine ukuja na ndazi, unaona hivyo. Mimi ninajua vile vitu unataka. Unapenda. Miaka hiyo yote tumekaa na yeye, nimejua. Hiyo inisumbuagi. Hiyo inisumbuagi. How should you live with in-laws, especially when they are in your house and are very stubborn? Fukuza hao. In-laws. Hao fukuza. Hapo hakuna mbinu ya kukaa na wao. Sasa hapana, hiyo mimi nitatafuta mbinu ya kuhakikisha wameenda. Kwa sababu wacha nitumie huyu aende kwa Helen, kwa overseer Japheth, akatalie huko. Alafu ameanza kumsumbua. Ukishindwa kufukuza niite, mimi nafukuza yeye. Ustahili, by the hiyo ni mambo mbaya. Ukiwa wewe ni in-law, hakuna haja ya kwenda kusumbua. Unajua kuna mambo mengi sana unawalimit. Mengi sana sana unawalimit. Hiyo ni kukosa adabu kabisa. That is the truth. Hiyo ni kukosa adabu. So sasa hata kama ni mume wako amewaleta ama ni bibi yako ndiye amewaleta, tafuta mbinu ya vile ambavyo utaongea na mume wako ama mke wako ahakikishe watu wao wametoka kwako. Hiyo ni kitu mimi sijawahi kubali forever. Hiyo sijawahi kubali. Hata huyu hajawahi kubali. Hata yeye mwenyewe hawezi leta sisters zake kwangu.
Wakitaka kuja kutembea hatuna shida. Wanapanga na wananiambia. Wakiniambia wanakuja, wakikuja wanakaa zile siku wanataka mbili tatu, baadaye kila mtu aende kwake. As simple as that. Sasa hiyo si kitu ati anakaa hapo alafu sasa akuje kunisumbua na ni kwangu si kwake. Hapana. Yeah, by the way. Sisi tunao wengine tumeenda kesi, unakuta mother in law anaenda mpaka bedroom. Anasema ni kitanda ya kijana yake, hana shida, ati anaenda kuona vile huwa wanalala. Aona ile kitanda wanalaliaga. Hata si akili yako imeoza. Sasa mama akuja aona ile kitanda tunalaliaga na bibi yangu. Hiyo ni kukosa adabu kabisa. So tafuta mbinu zozote zile uwatoe. Uwatoe. Hapo hakuna solution, hakuna njia nyingine. Hakuna njia ya pili, wacha watoke. Na sisi tuko hapa tusiende kukaa kwa watoto wetu. Hiyo hapana, hiyo tusiende bwana. Hiyo ni aibu sana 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 sana. No, this is not ungodly. Kuna mtu anauliza, is it godly to take each other to the beach to swim in case you visit Mombasa and suppose you have children? Hiyo hata hiyo swali tu venye imeulizwa, that is not godly. Najua sasa kuna mambo mengine ambayo mimi kabisa hata sipendi. Mambo mengine sipendi kabisa kwa sababu swimming, hutaenda kuswim na suit. Si lazima utatoa nguo. Ubaki na underwear. Sasa unajua mimi hata kuna familia zingine unaweza enda, tumekuwa tukisumbuana na mama sana kwa hiyo kitu. Ama tukisumbuka yani. Tunaenda kutembea kwa watu, unakuta hata bathroom ni moja. Hapo ndio unaogea, mke wako anaogea na watoto wote wanaogea hapo. So mkimaliza kuoga, wewe unaweka underwear zako hapo, mama anaweka zake pale, na kila mtoto anaweka yake hapo. So zimepangana laini. So sasa baba anajua suruali za ndani za msichana wake na za kijana yake, mama naye anajua the same, watoto wanajua zile suruali za ndani mnavaaga zote zimeanikwa hapo. Hiyo ni tabia mzuri kweli, kuonyesha watoto wako nguo zako za ndani? Hapana. Mimi hata kama zitakataa kukaukia huko ndani, acha ikae, lakini sipendi watoto wangu waone nguo zangu za ndani hata kidogo, sipendi. So sasa ikiwa sipendi hivyo, na je sasa kwenda beach mtoe nguo zote muingie swimming, that is not godly. That is not godly. So hata kama unataka kwenda kuswim, tafuta kuswim si dhambi, lakini swimming sio lazima uende beaches. Hata kama ni kwa hoteli, mahali unajua hamna watoto na nini and what have you, unaweza enda uswim huko na mambo yako umalize. Lakini kwenda kuonyesha watoto, kama kuna kitu ambacho ninachukia ni kuonyesha watoto uchi. Kuna siku moja nilikuwa naambia mama yale mambo ya huyu mtu wako kwa Biblia, anaitwa Ruth ama ni Nuhu? Ni nani ambaye ni Noa? Sasa huyu mzee si alienda akakunywa pombe mpaka watoto wake wakaona uchi wake. Ni nini ilifuata? Laana mbaya sana. Usiwahi kubali kuingiza watoto wako kwa laana na ni wewe mwenyewe umeenda kuwaonyesha uchi wako. Usiwahi kubali. Usiwahi kubali. Kila mara kuwaga umevaa vizuri ukiwa na watoto nyumbani. Always. Usitake na usiwahi fikiria eti sasa katoto vile kanaendelea kukua ni kama bado ni katoto. Wakati kataendelea kuwa kerevu hutajua. So venye unakaaga tu bedroom, hata nyinyi wenye mnalea, unakuta tu watoto ni wachanga wanaendelea kukua na bado nyinyi mnakaa uchi, mnakaa uchi. Alafu kama ni ile mambo yenu ya kufanya kitandani, mnafanya tu hawa watoto wakiona. Kesho utakuta wamelaliana. Unakuta mtoto amelalia mtoto mwingine anafanya vile mnafanyaga. Si kuna ile kahadithi tulikuwa tunapatiwa. Kwanza hiyo ni hawa watu ambao wanakaa bedroom moja. Watoto wanalala kitanda ya juu, mama na mzee wanalala kitanda ya chini. So akianza mambo yao pale, watoto wako hapa juu, mnafikiri watoto wamelala. Hawajalala, wanasikiza.
Sasa mnaendelea ngwa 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 ngwa, wanasikiza. Saa zile mnamaliza wanalala. Sasa siku moja watoto wanaendelea kukua, nyinyi hamjui. Wakati mmeanza wakaambiana gai ni maji ya. Can you imagine sasa mtoto wako anapata stress kwa sababu wewe na bibi yako mnalaliana na anajua, na umekosa kutafuta mbinu ya vile utamuokoa. Tafadhali hiyo mambo tukue na hekima. Hata kama hauna pesa, kuwa tu na hekima. Hiyo ni kitu mbaya sana. Utalea hao watoto watakuwa na, unajua mtoto wako akikuwa akiona hayo mambo, umemchafua moyo kwa jambo ambalo hutawahi mponya. Hutawahi mponya. Na hata hii mambo unakuta ya kwamba wewe uko na kijana na msichana wanalala kitanda kimoja na wanaendelea kukua na hauwabadilishi, msichana alale peke yake na kijana peke yake. Chunga sana. Unaweza kuta walioana. Unaweza kuta walioana. It's very dangerous. Very, very dangerous. Okay? Yeah. Unaweza kuta walioana ama wakaanza hiyo mambo ya kufanya usherati kwa kitanda, na wewe bado unafikiria ya kwamba eti ni watoto. Now, is it right for a couple to have a timetable for sex? Ai bwana, timetable. Hapana. Hiyo hapana. Timetable bwana. Wewe uko kwa timetable? Hapana, hapana. Kwa hiyo hapana. Nilikuwa nafanya studies na by the way ni hii wiki tu nilikuwa ninasoma. Na nikajiuliza biblically faida ya sex ni nini? Sex ni ya nini? Then biblically nikaja nikaelewa sex si raha. Unajua mahali ambapo watu wame misuse sex, wana misuse sex kwa sababu wanaichukulia kuwa ni raha. Ndio sababu unakuta mtu haridhiki na mke wake, anaenda kutafuta mke wa wenyewe ama wasichana alale na wao kwa sababu anachukulia sex kuwa raha. Sex si raha. Biblically sex ni ya kumaliza tamaa za mwili. That is the Bible. Na sababu ya Paul aseme kila mtu awe na mke wake na kila mtu awe na mume wake, si kukula raha, ni kuondoa tamaa za mwili. So sasa kama basi ni kuondoa tamaa za mwili, uniambie tumetengeneza timetable. Sasa iwe tumetengeneza itakuwa Tuesday na Thursday na Sunday evening. Tamaa za mwili zikujie mtu Monday. Utang'ang'ana mpaka siku ile timetable itafika. I'm just asking. Paulo anasema msinyimane. Hivyo ndivyo anasema, ili kuondoa tamaa za mwili msinyimane. Kwa hivyo akisema msinyimane inamaanisha any time, any day is sex day and it is sex time. George hapo amesema yes ya nguvu sana. But that is the truth. Kwa sababu anasema hata kama ni mambo na kufunga fasting. Tukishafunga immediately tukimaliza fasting turudiane, ndio shetani asifanye nini? Asitujaribu. Kwa hivyo hatuwezi kuweka timetable tuseme ya kwamba tutakuwa tunafanya sex siku hii na hii na hii na hii na hii hatufanyi, na si maombi. Hapana. Unless tumekubaliana tuingie kwa fasting, tuingie kwa maombi, na tukimaliza mara moja turudiane. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Hivyo ndivyo. Kwa hivyo haja ya sex ni kuondoa tamaa za mwili. So huwezi tesa mtu aendelee kusumbuka na tamaa za mwili na wewe mwenyewe unasema ni timetable unafuata. So according to me, tuachane na timetable. Watu wakuwe pamoja kila wakati, wakati huyu mmoja anahitaji. Na sasa walifanya vizuri sana kukutumia. Unajua sasa hatujui ni nani anaandika. Na hizi writing ziko tofauti. Kama hii ni ndogo.
Sijui kama nimeelewa hii swali. Anasema hizi maua zinatengenezwa na pesa kama 50 shillings or 100 shillings. Then mtu ana post. Is it godly? Then ni kunyonyesha kwa wenye hawana pesa. Ni kama kuonyesha kwa wenye hawana pesa ama. Alafu hapa anasema some men take a lot of time in social media, so women are suffering with a lot of what? Yeah, hata kama sijajua. Haya, sasa hii ya kutengeneza anamaanisha aje? Kuna maua ambayo inatengenezwa online, halafu mtu ana post, na ukitengeneza unatumia 100 ama 50 shillings. So anauliza, is it godly? Then ni kama kujionyesha kwa wenye hawana pesa. Nimepata kusoma vizuri. Sasa hii mambo ya maua mimi inanisumbua kwa sababu sijawahi jua. Kuna vile mnatengeneza maua online? Au unapatiwa maua? Oh, waona ulipewa. Oh, kweli ni mumeelewa vizuri. So hii mambo hiyo kwanza, mimi unajua mimi sasa sisi unajua sisi hatuna shida mingi na hii vitu.
Kuna maua yenye inatengenezwa, unapatia mtu like 10,000 anatengeneza sijui inaitwa banquet ama bouquet ya maua ya hizo maua, si maua, ni pesa. Hiyo badala ikuwe rose flower ni money flower. Ni maua kama ile unapewa ukiingia mahali, badala ikuwe ni maua ni pesa. Zimeroliwa hivi kama noti za 1000, 500, 250 shillings hivyo.
Unatengeneza maua na picha za
Na pesa, si picha, pesa, pesa yenyewe. Noti.
Sasa unajua mnaniuliza mambo ambayo sijui. Hata sielewi.
Noti zinaroliwa, zinawekwa kamti, zinashikanishwa kama maua.
Pesa.
Ndio.
Ya pesa ya kabisa.
Ndio.
Alafu sasa unakuja unapatia mtu maua ya pesa.
Ndio. Sasa kama mume wangu ananipatia, akinipatia
Badala ya kupatia cash ikiwa manoti hivi, anaitengeneza inakuwa kama maua. Anaitengeneza maua nayo.
Ndio.
Sasa anakuletea.
Ndio.
Sasa ndio anauliza aje?
Anauliza nikifikiria, akishanipatia mume wangu, labda kuna mtu amepiga picha akinipatia, sasa na post online.
Sasa hiyo ndio anauliza kama ni godly.
Anasema sasa labda hiyo ni kujionyeshana kwa wale ambao hawana pesa.
Swali la kwanza ni is it godly? Then Number 2 anauliza si ni kujionyesha kwa wale ambao hawana pesa.
Ndio. Ndio.
Oh, hey. Sasa kweli tu thutha. Gai gai, mtu anaweza chukua pesa atengeneze maua naye? Wewe na mke wako akatengeneza maua na Sasa wewe ndio unaenda kukunjua hiyo pesa. Ilikuwa pesa mingi ama kidogo? Ile ni pesa. Hii ni 500.
Na hii nyekundu? Eh? Oh, hii sasa ni pesa alafu katikati unaweka maua. Ngai wa iguru. Sasa hiyo mimi sijui. Hiyo sijui. Unajua kuna mambo ambayo inajitokeza ambayo mimi sijajua kwa sababu sasa kama hii hata sijawahi sikia, nimesikia saa hii. Sijawahi sikia, nimesikia saa hii. Lakini sasa unajua sitaki kusema ni mbaya kwa sababu kuna wakati hizi suruali za wadada zilikuwa zinaitwa aje? Shida hiyo. Eh? Baika. Endelea sio kilele. Wakati hizo baika zilikuja kwetu kijijini tulisema ni dhambi. Na wamama wakaanza kuhubiri isivaliwe. Sasa sijui nayo hii kama ni mzuri, lakini mimi ukitaka kunipatia pesa, we, hata huyu ni mtu wa madhabahu. Si huyu ni mwilitu wako? Oh, hii ndio ulipatiwa? Sasa hii ni godere. Na si hii ni pesa mingi sana ulipewa? Ilikuwa mia mia ama?
Ilikuwa mia mia, nini 500 hivi.
Mimi sasa hii munisaidie, sijawahi jua. Hiyo nimeona saa hii. Hiyo munipatie niende nifanye homework. Hiyo sijawahi jua.
Excuse me, senior deputy. Pia kama nimeelewa swali lake, nimekuja pia kuona kwa muda ya kwamba watu wa madhabahu, wacha nitumie wa madhabahu si wa nje. Mimi nikipelekea mke wangu maua nimetengeneza hivi na 1,000 moja, halafu nimpe, na pengine yeye kuna mtu anashindanaga na mwingine, mke wa mwingine, na maybe wengine. Sasa mimi nikimpatia, anapiga hiyo picha, ana post ili yule mwingine asikie ni kama kiwivu, kitu kaa hicho ya.
asikie kinyongo,
Sasa hivyo ndio nadhani anamaanisha.
Oh. Ai, mimi kulingana na mimi, ai, mimi siwezi fanya hivyo. Lakini sasa naweza sema siwezi fanya, na nikienda nipatiwe hiyo maua na mtu, tafanya aje? Hiyo mtanipatia muda niende nifanye research, kwa sababu kama mimi nikikuja unataka kunipatia pesa, mimi usinifanyie hizi vitu. Wewe nipatie, weka pesa kwa bahasha bwana. Hii sidhani hii ni godly. Wacha pesa ikae kwa bahasha. Hii kunifanyia hivi, ai hapana. Hata kupost hiyo venye huyu ameuliza kabisa kabisa, hiyo ni kujionyesha. Hiyo mimi sisemi, siwezi sema ni godly hiyo. So sasa Wambugu, wewe ndio ulipewa, sijui godly iko hapo hapo. Sasa hapo ndio ninasema sijui. Lakini
Uiweke mahali pakando. Sasa umepewa ikiwa hivyo, wewe ni mgeni wa heshima, umepewa, watu wamejaa pale wanapiga makofi, wamekupatia pesa. Utaconcentrate kwa hii pesa ama utafanya nini? Sasa pesa inatakana iheshimiwe. Utakaa nayo
Ai. Mi ukiniletea hiyo maua nitakwambia uende ubomoe uniletee pesa. Kama ni maua nipatie maua, maua. Maua nitachukua, lakini maua ya pesa. Kuna mambo mengine hata mbele za Mungu inaweza kaa ni kama si vizuri. Hiyo ni kujionyesha. Kuna mambo mengine itakuwa ni kiburi. Sasa pesa unatengeneza maua nayo unanipatia. Hiyo mimi nitakwambia enda ubomoe, uweke kwa bahasha uniletee. Maua nipatie maua, maua. Sisemi ulifanya vibaya, wacha kusumbuka, lakini sijawahi sikia hiyo kitu nimesikia leo. Sijawahi sikia tena. Hapana, hiyo sio mzuri. Hiyo mimi sita, hiyo sita support. Eh? Watu wa familia.
Kama ni mtu wa familia, kazi kubwa ya kufanya maua na pesa, si uweke tu kwa bahasha unipatie. Hiyo sita support. Hiyo unless ngoja kwanza niende nifikirie na nisikie tena, lakini saa hizi si support. Hiyo si support. Si mnajua kuna wakati ambapo nyakati za kitambo kuna vitu ambavyo wazee wengine walikuwa wanafanya, unakuta watu wana misuse mambo kama pesa, baadaye inawaletea laana kubwa sana. Wewe nataka kuiona ni ya mbele ya Ngai. Unajua kujionyesha. Hiyo kitu si mzuri. Unakuta mzee amepata pesa, hata wengine walikuwa na, kuna mzee mwingine alitajirika, badala ya kutumia tissue alikuwa anatumia note. Anaenda choo, anapanguza na noti, anaitupa. Sababu pesa imekuwa mingi. So sasa na hata si kuna wengine unasikia mtu anasema yeye pesa zake anaweza panga hivi zitoke Mombasa na reli ziende mpaka Busia. Wengine tena unasikia kama huyu jamaa hawa hapa mwenye alikuwa seneta wetu. Si alikuwa anasema pesa yenye ako naye inaweza chemsha githeri hivi kwa drum, ikiwa kwa drum. Unaweka pesa mpaka githeri ichemuke, mnaendelea mpaka ai, hiyo mambo inaletea watu laana. Hiyo kwangu ai, mimi hapana. Now kuna watu wawili ambao wameuliza address addiction of social media. No time for the family, no prayers, no fasting and many things. Alafu anasema asking for someone who is almost quitting marriage. Huyo ni mtu mmoja, na pia kuna mwingine hapa alikuwa amesema the same. Na alikuwa ameandika some men take a lot of time in social media, so women are suffering with a lot of work. So hii kitu ya social media mimi nimeiongea sana, na mimi nimesema social media ni shetani mbaya sana. And I say it before the church, social media ni shetani mkubwa, na nimemuona. Nilipojua social media ni shetani, me I just decided not to be an addict. Hiyo niliamua. I'm not an addict of social media. Mi utanikuta kwa simu, hata ile kazi ambayo mimi niko nayo kwa simu hainiruhusu nimalize dakika 10 kwa social media. So ninaweza fungua kama ni kitu kama hii inaitwa aje? Kama YouTube. Naweza fungua nianze kuscroll tu hivi, kuangalia tu vitu tu hivi, na mimi huchoka akili sana. Mambo inanichokeshaga haraka akili sana. So nikiangalia hivi nione, najiuliza ni faida gani ninapata kwa hii. Kabla nimalize kujiuliza ni faida gani ninapata, so a lot of messages zinaingia. So I have a lot of work to do. So mambo ya kukua addict ya social media, for me, I'm not there. Number two, social media, kama huyu mwenye ameandika hii message, it's very true, very true. Wale watu ambao wamekuwa addicts wa social media, hao watu hawaombi. They are not praying. Fanya utafiti wako. They never pray. Akichukua simu, ako social media, either YouTube ama hizo zingine zenye watu wanaingiaga, amekuwa addict. So haombi. Huyu mtu hasomi Biblia, huyu mtu hana wakati na Mungu. Kazi yake ni nini? Ni social media. Na hautakuta ati ameingia social media kusikiza Jesus is Lord Radio. Never. Hiyo walisahau na walitupilia mbali. So me, according to me, social media ndio ile demon kubwa ambayo inaangamiza ndoa zetu. Pepo mkubwa ambaye anaangamiza ndoa zetu. So mimi nitawaambia wapendwa, ikiwa sasa kama huyu mwenye ameandika hapa, huyu anaachilia mke kufanya kazi zote kwa sababu mwanamume ako kwa social media throughout. Naye huyu mwingine mwenye ameandika hapa, ameandika ya kwamba kuna mtu ambaye ako njiani akiquit ndoa yake kwa sababu ya social media. Surely, is that godly? Kabisa kabisa, wewe umeokoka, wewe ni mama, Wewe ni mzee, umelewa na social media mpaka ndoa yako iharibike tu, afadhali iharibike uko kwa social media. Is that godly? Hiyo ni shetani kubwa, na mimi naiita shetani. And I tell you that is a big demon. It's a big demon. Unaona, imeingia vijana sasa, ikaja ikaingia kwa watu hawa sasa, sisi wazee na wamama, imeingia na imekolea, na kila mtu akishika simu hivi direct social media, direct social media. So unakosa kuwa na wakati na mume wako, unakosa kuwa na wakati na bibi yako kwa sababu ya social media. For what? Surely. Ni faida gani ambayo watu wanapata kwa social media? Ni nini? Sasa mimi ndio nafuataga mambo mengi sana, kama ni WhatsApp zetu ziko, unakuta si unaona kama sasa saa hizi hata nimeandikiwa message hapa na General Overseer, tumeteuliwa watu 10 ambao tunatakiwa tuwe na mkutano Nairobi na Nakuru kwa ofisi ya Blessed Senior Archbishop siku ya Tuesday. So sasa ikija hapa mimi niingia kama sasa ni hiyo wapi? Ngoja tu kidogo tu, iko tu hapa. Nimeipata tu hapa. Ya, sasa kama hii. Ameniandikia, please. No, praise the Lord. Special meeting. Greetings of grace and peace to you. The following senior clergy are invited to a very special meeting on Tuesday, 22nd July 2025 in the Senior Archbishop's office in Nakuru. So tumeandikwa hapa watu 10, jina langu liko hapo. Sasa kabla nimalize kusoma hii, ingine imeingia. Inaniambia jambo fulani, hata kama sasa saa hizi nimeona Dr. JJ na yeye ametuma ingine, anasema hello Bishop, please see below a message from residents. Nao nisome kabla hii ingine iingie. So wewe utaniona kwa simu ufikiria kwamba me I'm just chatting, but I'm at work. Mi niko kazini, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. Mimi ni kufuata zile messages ambazo ziko. Kazi yangu ni kucommunicate. Wewe umeniandikia message, nimekurudishia, mwingine ameniandikia, nimemrudishia. Mimi niko kazini, si ati niko hapo kuenjoy ama kupoteza masaa. Na kando na hiyo, me I always create time for prayers. Na nikicreate time for prayers, mimi siendi kuomba na simu. Simu naiweka pale, mimi ninaanza maombi yangu. Kama nimeamua ni 30 minutes, ni 1 hour, mimi ninaomba. Hata kama ni hapa kanisani wakati ambapo nimekuja. Simu sizimi, kwa sababu hata nabii anaweza kunipigia simu. Wakati mwingine si tumekuwa hapa na wewe. Unaona nabii amenipigia simu hapa, ameniingiza kwa mkutano ambao anataka tuongee tukiwa yeye na mabishop kadhaa. So sasa simu sizimi, na ni yeye mwenyewe ananipigia na simu yake. So mimi nikiwa kwa simu niko kazini. Wewe wakati uko social media, hiyo kitu inakuletea faida gani? Ni kazi gani unafanya mpaka ifike kiwango cha kuharibu ndoa? Unless hautumii akili zako vizuri. Hivyo ndivyo mimi nitasema. Hautumii akili zako vizuri. Sasa kama huyu ambaye ameandika hapa ya kwamba one of them is already quitting the marriage because of social media. Yaani umelewa na simu mpaka afadhali bibi aende kwa sababu ya social media, ama mkasirikiana na mume wako kwa sababu ya social media, unless akili zako hazifanyi kazi vizuri. So kama tumeokoka na tumeokoka ile ya kweli, wa ndugu na wadada na waomba, addiction ya social media ifanya nini? Iishe. Hiyo nawaomba, addiction ya social media iishe. Kwa sababu sasa hiyo inanyima mume rights zake, inanyima mke rights zake, inanyima Mungu opportunity zile zote, yani vile anavyokuhitaji wewe umtumikie, unamnyima Mungu yale mambo ambayo unahitaji kufanya. Huombi kwa sababu ya social media, husomi Biblia kwa sababu ya social media. You cannot do anything important, yani important kwa sababu ya social media. Hapana.
Hao ni watu wawili ambao wameandika hiyo mambo hapa. Na hiyo kitu, I'm telling you the truth. Ndoa nyingi. Hata nilikuwa mazishi hivi majuzi kwetu Mau Narok, bishop mwingine alikuwa amekufa. Mhubiri mwenye alihubiri akataja kitu kidogo hivi kuhusiana na simu. Vile ambavyo watu wameweka, mnaziita aje? Pattern, na wengine wameweka passwords ili mtu asiweze kuaccess simu yake. Ama mume hawezi access simu ya mke, mke hawezi access simu ya mume wake, hivyo vice versa. Sasa unakuta wakati alitaja tu hivyo, watu wote, na yalikuwa mazishi ambayo yalikuwa yamehudhuriwa na maelfu ya watu, kwa sababu ni bishop alijulikana. Kelele ikaanza. Sasa kwa vile watu walianza kelele, wakasema amesema, kwa sababu kila nyumba, kila ndoa imeaffectiwa na nini? Na simu. Wewe kuna mambo yako, kama wewe ni mzinzi, umeweka password ambayo hutaki bibi yako ajue, ama umeweka hiyo, umeita aje hiyo pattern ambayo hutaki mume wako ajue, kwa sababu kuna communications ambazo unafanya na hutaki mwenzako ajue. For what? Mimi hii simu yangu surely uliza watoto wangu wote ni nani ambaye hajui pin number, waulize ni nani ambaye hajui pattern. Pattern yangu hata sio ngumu, ni arrow tu, unachora arrow inafunguka. Na wote hata akina Jose, kuna mahali nafungua na fingerprints. Jose ameweka mpaka fingerprints zake, Waithaka ameweka, Timo ameweka. Simu yangu mimi si siri. Hakuna kitu naficha hapa. Kama ninawapatia kwenda dukani, chukua enda ulipe. Wanaenda wanalipa, wananiletea simu. Kwa sababu sina mtu yeyote Kenya hii ama dunia hii ambaye tunaongea na yeye mambo ya siri, ambayo siwezi taka mtoto wangu aone ama siwezi taka mke wangu aone. Mimi sina hata mmoja hivi. Mimi sina. Na mimi chochote kile ambacho ninaweza fanyika kuwa addict kiniharibie uhusiano wangu na mke wangu, sitakuwa. Chochote naweza kuwa addict kiniharibie uhusiano wangu na Mungu, sitakuwa. Wacha ikae. Me, I'm not an addict of any social media, and I assure you, me si addict. Utaona nimepitia hivi 5 minutes nimechoka. Kwanza akili zangu zinachokaga akili sana haraka. Mimi kitu ambacho hakinichokeshi ni maombi na kusoma Biblia. Ukinikuta nikifanya research ya neno, I will never get tired. Hiyo nitafanya hata kama ni wiki mzima, sitalala. Sitalala. Lakini nikiwa kwa simu niko kazini. And that is acceptable. Kwa sababu lazima nijibu maombi, lazima nijibu maswali, lazima nisome messages za kutoka head office, lazima nikuwe na mikutano na nabii ya online, lazima tuwe na mikutano na Archbishop, National Operations Committee. Niko kwa kamati nyingi sana Kenya hii za ministry. Niko kwa hiyo National Operations Committee, niko ya marriages na niko ingine ya kuvet bishops, niko kwa nyingi sana. Na hiyo mikutano yote tunafanyaga online na niko kwa hiyo ya nabii. So sasa hata time ya hiyo mambo ya social media for me I don't have, unless you are very idle. Very idle. Hiyo mambo ya social media ni shetani mkubwa, na ninawaomba wandugu na wadada, epukaneni na hiyo mambo. Sijui kama kuna swali lingine. Hey, ndoa iharibike kwa sababu ya simu? Ai, hapana, hapana. Hii siachi, hii nabeba. Kuna mtu ako na swali lingine? So kama hakuna, Bwana wa uzima awabariki.